Haiwezekani watu wa sunna wakatofautiana, hilo linatosha. Kuzoea kutofautiana kauli na mwenzako, hili ni jambo ambalo ni sunna ya Allah, lazima iwe hivyo. Tuko kwenye mlango wa kwanza, alfaslu alawwal min khasaisi wa usul wa qawaidi ahli sunnati wal jamaa. Min khasaisi wa usul wa qawaid ahli sunnati wal jamaa, katika mambo khasa na katika misingi na katika kanuni za watu wa sunna. Hii ni misingi ambayo watu wa sunna wanaitembelea. Msingi wa kwanza, jimau din fi li'tisami billahi wa bikitabihi wa sunnati rasulihi wa ma kana alayhi salafu lumma. Katika msingi wetu wa Uislamu ni kushikamana kwa sababu ya Allah tabaraka wa taala, na kushikamana kwenye kitabu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kushikamana kwa yale ambayo walikuwemo salaf wa huyu umma, waliotutangulia katika huyu umma. Kwa hiyo katika mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafundisha maswahaba na maswahaba wakawafundisha maswahaba zao, wanafunzi zao, mambo yakaenda mpaka wakati wetu wa leo, kujihimiza kushikamana, yaani jitahidi sana katika mizunguko yako utafute umoja. Katika misingi ya sunna inakataa vikali mtafaruku na kugawanyika, inakataa vikali sana vikundi. Idha arada Allahu bilibadi khairan warazaqahum al-i'tisama at-tam, warazaqahum al-i'tisama at-tam bihi والتمسك الشامل بشرعه والاتباع الكامل لسنة رسوله صلى الله عليه وسلم على ما كان عليه سلف الأمة. Allah anapotakia waja wake kheri huwaruzuku kushikamana kulikotimia, huwaruzuku kushikilia kuliko shamili kwenye sheria yake na kufata kulikokamilika sunna za mtume wake sallallahu alaihi wasallam, kutokamana na jinsi walivyokuwa waliotangulia wema. Siku yoyote mtajikuta mnashikilia kitabu na sunna kama jinsi walivyotembea waliotutangulia katika umma, basi mjue kama Allah amekutakieni khairi. Hakuna mtafaruq. Kila mtu kimwambia qala Allah qala rasul anakubali. Hiyo ni dalili ya kwamba Allah anawatakieni khairi. Kwa hiyo katika misingi watu wa sunna hawapendi atahazzub, hawapendi tumakundi, wanajihimiza sana kujiweka mbali na tumakundi. Wali'tisam i'tisamani, kushikilia kumegawanyika vipengele viwili. Al-awwal, kipengele cha kwanza, al-i'tisamu billahi. Qala ta'ala wa'tasimu bihablillahi jami'an wa'tasimu billahi huwa mawlakum, wa'tasimu billahi huwa mawlakum fa ni'mal mawla wa ni'man nasir. Kushikamana kwa sababu ya Allah. Allah anasema shikamaneni kwa sababu ya Allah, yeye ndiye Bwana wenu, yeye ndiye kipenzi chenu. Fa ni'mal maula, Allah ndiye kipenzi kizuri, wa ni'man nasir, na Allah ndiye mwenye kunusuru mzuri. Waqala ta'ala, Allah akasema pia, waman ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim, atakayeshikamana kwa sababu ya Allah atakuwa ameongozwa kwenye njia iliyonyooka. Qala al-allama Ibn al-Qayyim rahimahullah fi Madarij as-Salikin, wa amma al-i'tisamu bihi. Al-Allama Ibn al-Qayyim al-Jawziyya anasema akitubainishia jambo hili la kushikamana kwa sababu ya Allah, anasema fahuwa at-tawakkulu alayhi walimtina' bihi walihtima'u bihi wa su'aluhu an yahmiya al-'abda wa yamna'ahu wa ya'simahu wa yadfa' anhu. Kushikamana, tunataka tujue kushikamana kwa sababu ya Allah. Tutashikamana aje kwa sababu ya Allah? Inabidi watukufu wa Islam sote hapa msikitini tuwe tunajitahidi kuwa pamoja, na unampenda ndugu yako na unakuwa karibu na ndugu yako kwa sababu ya Allah. Inakuwa vipi? Maana yake ni kumtegemea Allah na kuziwiliana baina yetu mabaya. Zile habari unakaa sehemu ndugu yako hayupo, unaenjoy kumsema, hilo sio kushikamana kwa sababu ya Allah. Jitahidi ujikinge kumsema ndugu yako vibaya, kwa sababu ukimsema ndugu yako vibaya atachukia, atakutenga, atakuhama, atakuwa mbali nawe. Lakini ukiacha kumsema ndugu yako vibaya, atakukurubia, atakuyambilia, atakuwa rafiki. Kwa hiyo katika kushikamana kwa sababu ya Allah ni kuacha kumuudhi mwenzako, walihtimau bihi, na kuweza kumnusuru mwenzako. Kama mwenzako ana shida unamsaidia, atakupenda ukimsaidia mtu mwenye shida, shida ya kifikra, shida ya kipesa, shida anahitaji wakati wako, shida anakuitisha kwenye jambo lake, mjongelee. Zile habari mtu anakuitisha kwenye jambo lake hautaki kuja, hilo huwa linasababisha watu wanafarikiana. Wa su'aluhu an yahmiya al-abd, na kumuomba Allah tabaraka taala amlinde ndugu yako na amkinge na amziwie na amtetee. Kwa hiyo hizi ni zile akhlaq za Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba. Inatupa faida kwamba kusema tu kitu kimoja, kusema tupendane, kwanza inabidi tuamiliane vizuri, tuombeane dua nzuri, tuoneane upole, tusaidiane. Haya ndio yanaleta mapenzi, na ndio maana ndio mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alianzisha katika da'wa, alianza kwanza tabia na akhlaq. Kwa hiyo ukishamfanyia mtu kitu kizuri, ukamkurubia mtu, ukampa, ukamhurumia, ukacheka naye, ukamfurahisha, unapomwelekeza kwenye mazuri ni vyepesi kusikia. Kullu sabab yufdi bihi ila al-atf wa yahmihi min, njia itakayotufanya tushikamane kwa sababu ya Allah ni kila kitu ambacho unajua kitaleta uzito kwa mwenzako, mfanyie nacho ili ule uzito uondoke. Fayadfa'u anhu shubuhati wa shahawati, jiimize sana kumtetea ndugu yako Muislamu zidi ya mambo ya matamanio na zidi ya mambo ya sitofahamu. Mambo ya matamanio, kumsaidia ndugu yako mathalan aoe, aepukane na maasi, au kumtetea ndugu yako kwa unamsema vibaya, unamsema mwenzako kama ni muhuni, unamtetea na kumkinga na shahawati. Hiyo ni mifano nilikuwa natoa, shubuhati wa shahawati. Shubuhati ni sintofahamu, kama kuwafundisha Uislamu ili waelewe dini yao, Hili ni jambo litasababisha tushikamane kwa sababu ya Allah. Pindi unapoikaa kwenye madarasa unasikia kama hili jambo ni makosa, ukaliacha, ukasikia kwamba sahihi ni hivi, ukashikilia hilo, linasababisha na linasaidia kuwa kitu kimoja. Kama watu tunakuwa tunatengana ni kwa sababu maskini hujui, huna elimu ya jambo, unalishikilia, unajua kwenye haki, kumbe kwenye batil. Wa kaidu aduwihi adh-dhahir wal-batin wa sharri nafsihi, na kuweza kushikamana dhidi ya vitimbi vya adui wa nje na adui wa ndani, na kumlinda mtu na shari ya nafsi zake. Wayadfa'u anhu mujib asbab ash-shar ba'da in'iqadiha bihasabi quwwati al-i'tisami bihi wa tamakkunihi. Haya yote mambo ambayo yanaweza kuleta umoja baina yetu tukufu Islam. Sababu zote zinaweza kuleta shari ziweke mbali na ndugu yako, kutokamana na jinsi Allah atakavyokuwezesha kwa nguvu atakazozikupa. Fayadfa'u anhu mujibatiha wa musabbibatiha wa yadfa'u anhu. Jitahidi mambo yote yatalazimisha na kusababisha mtu apate ubaya, umkinge nayo na umlinde nayo. Wayadfa'u anhu qadarahu biqadarihi wa iradatahu biiradatihi wa yu'idhuhu bihi minhu. Kwa hiyo unamlindia uwezo wako kwenye uwezo wake na utashi wako kwenye utashi wake, na uzidi kumkinga Muislamu. Kwa hiyo jambo la muhimu sana ni tabia ndio zitatusababisha tuwe kitu kimoja. Tabia ndio zitasababisha tushikamane watu wa Uislamu. Al-akhlaq, al-akhlaq ya ummata mutammim makarim al-akhlaq. Tabia, tabia enyi umma waliyekuja kutukamilishia tabia njema. Kwa hiyo inabidi tushikamane kwa sababu ya kitabu cha Allah. Na jambo la pili, al-i'tisamu bi kitabillah, kushikamana kwa sababu ya kitabu. Qala Allah, Allah asema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni kwenye kamba ya Allah nyote msifarikiani. Waqala ta'ala shar'a lakum min ad-din ma wassa bihi Nuha, Allah alikuwekeni kwenye sheria yale aliyomuhusia Nuh. Walladhi awhayna ilayk, na yale ambayo tumekufunulia wahi ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wama wasaina bihi Ibrahima wa Musa wa Isa, na yale ambayo tumemuhusia Ibrahima na Musa na Isa. An aqimu ad-dina wala tatafarraqu fihi, simamisheni dini msifarikiani kwayo. Subhanallah, hii ni katika misingi ya sheria, kusimamisha dini tusifarikiani kwayo. Kwa hiyo utakaposhikilia dini ya Allah utajikutana wewe na mtu yuko mashariki, mtu yuko magharibi, mko kitu kimoja, kwa sababu kitabu anacho mwenye mashariki na ambaye yuko magharibi. Lakini kuacha kwetu kufuata dini ndio kunasababishaga tunafarikiana. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kama itakapokuja mbele alikuwa anawaambia watu katika hadithi zilizosibiti sahihi kwenye kupanga swafu, anasema istawu, linganeni, sawu sufufakum, linganisheni safa zenu, la takhtalifu fatakhtalifa qulubukum, msitofautiane mwinje wenu kwenye swafa, msitofautiane kwenye swafa. Mkitofautiana kwenye swafa ni uwinje, huyu akawa nyuma, huyu akawa mbele, ili huleta kutofautiana kwenye roho. Kutofautiana kwenye uwinje kunaleta kutofautiana kwenye roho. Na ndio maana dini ya Kiislamu ikawa na shuruti zake na adabu zake za uwinje.
Mathalan, ukimwona mtu amevaa kanzu na kofia, moja kwa moja unajua kama huyu ni Muislamu, na kilemba, huyu ni Muislamu, unamtolea salamu, mnapendana, kwa sababu salamu ni amani na ni dua. Ule uwinji ukifanana unasababisha na undani unakuwa sawa, na ndio maana wamekosea vikali sana waliosema kwamba Uislamu hauna kivazi, kwa sababu liko wazi, kwa sababu Uislamu ndio ulikuja kuhamasisha umoja wa uwinji kabla ya undani, au Uislamu ndio ulikuja kutufundisha umoja au kufanana kwenye uwinje kunalazimisha na kunawajibisha kufanana kwenye undani. Kwa hiyo watu wa Uislamu tujitahidi kadri tuwezavyo, uwinje wetu tufanane, tuwe kitu kimoja, tuoane, maneno yetu yaoane, vitendo vyetu vifanane. Hayo yatasababisha roho zipendane. Naam, kutofautiana kwenye uwinje, kutofautiana kwenye ulimi, hiyo ni sunna ya Allah, lakini tunajitahidi kadri tuwezavyo tusitofautiane, na tukitofautiana tujue adabu gani ya kuamiliana. Tatizo likubwa sana tunalo nyumbani, mtu akikusikia unasema fatwa kinyume na anavyotaka yeye, ushakuwa adui. Hiyo ni tatizo likubwa kweli. Vifua vimekuwa vifinyu, vifua vyetu vimekuwa vifinyu, mtu anawaka mapema sana, na sivyo Mtume alivyofundisha sallallahu alaihi wasallam. Mtume alitufundisha tuwe na vifua vipana, kuweza kuvumiliana. Mtu anakuambia neno lizito, unavumilia, una meza. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah kama fi majmu'i al-fatawa, Sheikh al-Islam anasema wa hadha al-aslu al-azim wa huwa al-i'tisamu bihablillah jamia. Asli kubwa ya Uislamu ni kushikamana kwenye kamba ya Allah, umoja. Wa alla yatafarraq huwa min a'zam usul al-Islam, kutofarikiana ndiyo msingi mkubwa wa Uislamu. Msingi mkubwa wa Uislamu ni kutotofautiana. Kwa hiyo pambana nafsi yako vikali, ujitahidi uwe na mwenzako, usimtenge mwenzako. Wa mimma adhumat wasiyatu llahi ta'ala bihi fi kitabihi, katika mambo ambayo Allah amehusia sana kwenye kitabu chake, tusitofautiane, tusina makundi makundi. Wa mimma adhuma dhammuhu liman tarakahu min ahli alkitabi wa ghayrihim, bali Allah amewatia dosari kali sana watu wa kitabu wanapoingia katika jambo kama hili. Allah aliwasema vibaya Wayahudi na Wakristo kwenye Qur'an kwa sababu wana tabia ya kutengana. Inakuwa vipi sisi Waislamu hatuoni hizo aya zote, tunaenjoy kutofautiana? Kadogo tu mtu akifanya, umeshatangaza bifu na umeshafanya sababu za ule mtu awe mbali na wewe. Wa mimma azumat bihi wasiyatu nabii sallallahu alaihi wasallam fi mawatina amma wa khassa. Mara nyingi sana Mtume sallallahu alaihi wasallam alihusia vikali kweli kwenye vikao tofauti, vikao vya pamoja watu wengi, hata vikao vya siri, vikao vya baadhi ya watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwingi wa kuhusia watu kuwa kitu kimoja. Wa min al-i'tisam bi kitabillah al-i'tisamu bi sunnati nabawiyya, katika kushikamana kwenye kitabu cha Allah ni kushikilia sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqad qala ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema fa innahu man ya'ish minkum yara ikhtilafan kathira, atakayejaliwa kuishi miongoni mwenu muda mrefu ataona tofauti. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anahakikisha wazi wazi kabisa kama tofauti lazima lizitakuwepo. Wa iyyakum wa muhdathati al-umur, lakini jilindeni na mambo yenye kuzuka. Fa innaha dalala, mambo yenye kuzuka ni upotovu. Faman adraka dhalika minkum fa alayhi bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin, atakayeona miongoni mwenu Watu watafautiana, basi ashikilie sunna zangu na sunna za makhalifa walioongoka walioongozwa. Addu alaiha bin nawajid, zingateni kwa meno magego. Hii watu wa Islam inatuonyesha faida kwamba katika mambo ya kulinda kuwa na makundi makundi ni wewe kushikilia sunna. Mtume amesema hivyo, wewe shikilia. Atakayekuja kupinga ile sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye ndio alileta tafarruq. Kwa hiyo ni kumhurumia na kumlingania, kutumia ile silaha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam nyingine ya upole, ili yule mtu aelewe ile sunna uko hemo. Si mkakamavu, si mkali. Hadithi hiyo ni sahihi, walipokea wana wa hadithi Imam Ahmad, Abu Daud, At-Tirmidhi, Ibn Majah, hadithi ya Irbad ibn Sariya maarufu. Qala Ibn Rajab fi Jami' al-Ulum wal Hikam. Ibn Rajab anasema hawa ni katika ulama wa salaf, ulama wazuri, maneno yao yanakubalika, wakipiga jeki maneno na malengo ya dini ya watu kuwa kitu kimoja. Anasema walidhalika fi hadha alhadith, katika hii hadithi amrun inda al-iftiraq wal-ikhtilaf bitamassuki bisunnatihi wa sunnati al-khulafai ar-rashidin min ba'dihi. Katika hii hadithi tulitoka kusoma kuna kuamrisha watu kushikamana, watu kushikilia panapokuwa ikhtilaf na mgongano, watu washikilie sunna za Mtume na sunna za makhalifa walioongoka baada ya Mtume swalla sallam. Wa sunnatu hiya at-tariqatu al-masluka, sunna maana yake ni njia ambayo mtu anaipitia. Fayashmalu dhalika at-tamassuka bima kana alayhi huwa wa khulafa'uhu ar-rashidun min al-i'tiqadat wal-a'mal wal-aqwal. Kwa sunna za Mtume swalla sallam, tukiambia shikilia sunna za Mtume, tunakusudia sunna zake na sunna za makhalifa walioongoka katika aqida na katika vitendo na katika kauli. Leo utamkuta mtu anajitahidi kushikilia aqida, mashallah, amezijua aqida, anazishikilia aqida za Ahlus-Sunna wal Jamaa, lakini anasahau amal, vitendo. Mashallah, mtu amejua aqida za Ahlus-Sunna wal Jamaa 1 2 3 4 5, lakini ukimchunguza kwenye amali, swala yake kwanza ya faradhi ina wasiwasi, swala ya haraka sana, hana wakati, yuko busy. Sala za sunna zero kabisa, futi. Hivyo basi na swaumu za sunna futi, lakini anasema yeye ni mtu wa sunna. Kwa hiyo watu wa sunna, watu wa Islam wanajihimiza na mambo kama haya yote. Wal aqwal, hata kwenye maneno, jitahidi uwe mtu wa sunna kwenye maneno yako Sheikh. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu wa sunna. Mtume ni sunni, alitufundisha sisi sunna kwenye kauli zake. Wanamsifia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anakuambia kallama kana yuwajihu ahadan bima yakrahu, ni mara kidogo sana kumkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam anapambana na mtu hivi, anamwambia neno litakalomjeruhi. Kwa sababu anakataa swali, kwa mara kidogo kweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam anapambana na mtu, anamwambia maneno yatakayomjeruhi, mara kidogo sana. Ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiona hata jambo la maasi mtu amefanya, anamwacha. Kama yuko hadharani, akimnasihi ule mtu atamwaibisha, anamuacha, anaenda kumnasihi siri. Na kuna wakati mwingine alikuwa anasimama kwenye mimbar anasema, ma balu aqwam yafaluna kadha wa kadha wa yaquluna kadha wa kadha, mbona kuna watu wanasema hivi na hivi, unajua lako hilo, hili ni la kwangu. Mbona kuna watu wanafanya hivi na hivi, unajua hili la kwangu. Siku moja Aisha radhiallahu anha, mkewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikutana na kijakazi mmoja anaitwa Barira. Barira huyu kijakazi wa kike, huyu alikuwa na Kusanya pesa aachwe uhuru, kwa sababu vijakazi au watumwa wako sempuli tofauti katika sheria na wana majina tofauti. Kuna mtumwa anaitwa al-mukatab akiwa ni mwanaume, au al-mukataba akiwa mwanamke. Ndio yule ambaye Allah amemmaanisha, alimkusudia kwenye Suratu Nur, waliyasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadlihi walladhina yabtaghuna alkitaba, ndo hao walladhina yabtaghuna alkitaba mimma malakat aymanukum fakatibuhum in alimtum fihim khaira. Mtu anajua kama ni mtu anatafuta kitabu, maana yake wale ambao wanatafuta kuandikiana ili wawe uhuru, wakubalieni, andikiane nao, muandikiane nao, in alimtum fihim khaira, mkijua kwamba wana kheri. Walladhina yabtaghuna alkitaba mimma malakat aymanukum fakatibuhum in alimtum fihim khaira, wale ambao mnajua kwamba wanataka kheri, andikiana nao. Ni mtumwa anaitwa almukatab, maana yake ni mtumwa, lakini kuna maandishi fulani mmeandikiana ya pesa kiwango fulani, akizileta na kwa uhuru. Na kuna watumwa wengine wanaitwa almudabbar. Almudabbar maana yake bosi wake akifa anafanya kuwa uhuru. Kwa leo hakuna watumwa, ndio maana hili jambo mtu hawezi kulisikia, hawezi kulielewa vizuri, lakini kwa zamani hili jambo limekuwepo. Nikupigie taswir kwa kifupi, nikupigie picha ili ujue hili jambo jinsi lilivyokuwa lizito. Kwanza wewe tazama kwenye Qur'an, aya nyingi sana utaona Allah anaamrisha tuache watumwa uhuru, akisema jambo likubwa lizito la maasi, ili Allah akusamee, muache mtumwa uhuru. Kwa hiyo kumwacha mtumwa uhuru ilikuwa ni ibada jalila, ibada kubwa kweli, mpaka Allah anasema wama kana limuminin an yaqtula mu'minan illa khata'a waman qatala mu'minan khata'an fatahriru raqaba, mwaminifu asimuue mwaminifu mwenzake isipokuwa kwa bahati mbaya, na mtu akimuua mwaminifu mwenzake kwa bahati mbaya amwache mtumwa uhuru. Kumwacha mtumwa uhuru ilikuwa ni ibada kubwa sana. Allah amehamasisha sana kwenye Qur'an, hata kwenye masala ya dhihar. Masala ya dhihar, ukimkasirikia mke wako kamwambia ni kama mama yako, kamwambia ni kama mama yako, jambo libaya sana. Allah amelitia dosari, akalita ni munkar min alqawli wazura, munkar min alqawli wazura, ni neno libaya sana la uzushi kumwita mke wako kama mama yako. Wewe ni mama yangu tu, wewe mimi kukukurubia mke wangu ni sawa na kumkurubia mama yangu. Neno libaya sana Allah alikataa kwenye Qur'an. Kisha akasema mtu ambaye atakayekasirika katika amesema ile neno ili asamehewe, amwache mtumwa uhuru, amwache mtumwa uhuru. Hata kwenye Suratul Balad Allah akasema fakku raqaba, fakku raqaba maana yake waacheni watumwa uhuru. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema lan yajzia waladun walidahu illa an yajidahu mamlukan fayu'tiquhu au kama qala alayhi salatu wassalam, eti mtoto hawezi kumlipa mzazi wake. Kama mzazi alikuzaa hauwezi ukamlipa lolote, ashakuzaa, huna malipo. Na kuna watumwa wengine wanaitwa almudabbar. Almudabbar maana yake bosi wake akifa anafanya kuwa uhuru. Kwa leo hakuna watumwa, ndio maana hili jambo mtu hawezi kulisikia, hawezi kulielewa vizuri, lakini kwa zamani hili jambo limekuwepo. Nikupigie taswir kwa kifupi, nikupigie picha ili ujue hili jambo jinsi lilivyokuwa lizito. Kwanza wewe tazama kwenye Qur'an, aya nyingi sana utaona Allah anaamrisha tuache watumwa uhuru, akisema jambo likubwa lizito la maasi ili Allah kusamehe, muache mtumwa uhuru. Kwa hiyo kumwacha mtumwa uhuru ilikuwa ni ibada jalila, ibada kubwa kweli, mpaka Allah asema wama kana limuminin an yaqtula mu'minan illa khata'a waman qatala mu'minan khata'an fatahriru raqaba, mwaminifu asimuue mwaminifu mwenzake isipokuwa kwa bahati mbaya, na mtu akimuua mwaminifu mwenzake kwa bahati mbaya amwache mtumwa uhuru. Kumwacha mtumwa uhuru ilikuwa ni ibada kubwa sana. Allah amehamasisha sana kwenye Qur'an, hata kwenye masala ya dhihar. Masala ya dhihar, ukimkasirikia mke wako kamwambia ni kama mama yako, kamwambia ni kama mama yako, jambo libaya sana. Allah amelitia dosari, akalita ni munkar min alqawli wazura, munkar min alqawli wazura, ni neno libaya sana la uzushi kumwita mke wako kama mama yako. Wewe ni mama yangu tu, wewe mimi kukukurubia mke wangu ni sawa na kumkurubia mama yangu. Neno libaya sana wewe alikataa kwenye Qur'an. Kisha akasema mtu ambaye atakayekasirika katika amesema ile neno ili asamehewe, amwache mtumwa uhuru, amwache mtumwa uhuru. Hata kwenye Suratul Balad Allah akasema fakku raqaba, fakku raqaba maana yake waacheni watumwa uhuru. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema lan yajzia waladun walidahu illa an yajidahu mamlukan fayu'tiquhu au kama qala alayhi salatu wassalam, eti mtoto hawezi kumlipa mzazi wake. Kama mzazi amekuzaa hauwezi ukamlipa lolote, ashakuzaa, huna malipo ya kumlipa mzazi wako. Usiseme na mimi nishampa, na mimi nishampa pesa, na mimi nishamlipa yale nafanyaga. Hamna. Labda umkute ni mtumwa au ni kijakazi ukamwacha uhuru. Umesikia? Kama kumwacha uhuru mtu sio jambo la kawaida. Yaani ukimkuta mzazi wako yuko mtumwa ukamwacha uhuru, unakuwa umemlipa kama jinsi alivyokuzaa, ni kama umemzaa. Kwa hiyo huyu Barira akawa anatafuta watu matajiri matajiri wamwandikie, atafuta ampe pesa ili aende akusanye kiwango cha pesa ampe bosi wake awe huru. Akaingia kwa Aisha radhiallahu anha, ummuna as-Siddiqatu bintu as-Siddiq. Alipoingia akamwambia Aisha, niko natafuta kiwango cha pesa kadhaa niwe uhuru, kama uko na uwezo nipe. Aisha akamwambia, sikiliza, mimi niko na uwezo wa kukupa hizo pesa zote, usingoje kwenda kutembea tembea watu unawaombaomba. Mimi nazilipa hizo pesa zote kwa sharti alwalau li, usimamizi wako utakuwa ni wangu, kwa sababu mtu akishakuwa uhuru, amekuwa ni mtumwa au kijakazi, mkamwacha uhuru, ule mwenye alimwacha uhuru anakuwa na usimamizi wake. Usimamizi anakusudia anakuwa kama mtoto wako vile, akitaka kuolewa mfano, wewe ndio unasimamia ndoa yake, akifa unamrithi, ndio unakusudia usimamizi. Manake ukimwacha mtu uhuru bado ungaliki na fadhila kwake. Aisha akasema mimi ndio nitakuwa msimamizi wako. Lakini inazoeleka watu ambao walimmiliki mtumwa au kijakazi wakimwacha uhuru wao ndio wanakuwa na usimamizi. Kwa hiyo hapa pako wasimamizi wawili, kuna mgongano kwenye sheria, kwenye dalili. Kuna watu wamemmiliki Barira, hawa ndio wanammiliki, huyu ni mjakazi wao, ni familia fulani ilikuwa pale Madina, inajua akileta pesa akawa uhuru atabaki kuwa sisi ndio tutabaki ni msimamizi, tutabaki na usimamizi wake akileta pesa. Kwa nini? Kwa sababu sasa kusanya sehemu tofauti zile pesa. Kwa hiyo inajulikana hivyo, wao wanajua kama wao ndio wasimamizi wake. Lakini sasa sivyo ilivyo, atakayempa pesa sio watu tofauti, ni mtu mmoja ndiye anajitolea, mimi nakupa pesa, usimamizi utakuwa ni wa kwangu. Jambo lipya hilo. Aisha akamwambia usimamizi utakuwa ni wa kwangu. Yule Barira akaenda kwa ile familia yake, wale walikuwa wanamlea, wale ambao walikuwa ni mtumwa wao, kijakazi wao, akawaambia Aisha atanitolea pesa zote, lakini kwa sharti usimamizi utakuwa ni kwake, maana nitaishi kwake, nikifa na nirithi na mambo ya ndoa, kila kitu changu, yaani kama mtoto vile, mtoto wangu. Wakakataa, wakasema haiwezekani, wakasema haiwezekani. Waliposema hivyo, Pakawa magomvi baina ya Aisha na ile familia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasikia hizo habari. Unajua jinsi Mtume alivyofanya? Alifika anapanda kwenye mimbar, khutba ya Ijumaa ikawa ni matokeo liko Madina. Ma balu aqwamin yashtarituna shurutan laysa fi kitabillah kullu shartin laysa fi kitabillahi fahuwa batil wa in kana mi'atu shart. Kwa nini baadhi ya watu wanaweka sharti haziko kwenye kitabu cha Allah? Kila sharti iko kwenye kitabu cha Allah ni batil, hata ziwe sharti 100. Akawa waliokosoa wale watu kaan lam yakun shay, wakajua hili ndio jambo, wakajikosoa kana kwamba hakuna kitu kimejitokeza Madina. Anabadilisha vitu na anakosoa vitu kimya kimya kwa hikma. Ndivyo jinsi dini inavyoenda. Usikosoe kitu kwa jazba. Wa hadhihi hiya sunnatu kamila, hiyo ndio sunna. Wa amma ittiba'u salaf as-sahaba faman ba'dahum faqad qala Allah, ama kuwafuata maswahaba waliotangulia na baada yao, anasema Allah, wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansari walladhina tabauhum biihsan. Wasabiquna alawwalun min almuhajirin, wale waliotangulia mbele katika maswahaba wa Makka, wal ansar na wa Madina, walladhina tabauhum biihsan, na wale watakaowafuata kwa wema. Qala Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, Ibn Mas'ud anasema man kana minkum mustannan falyastan biman qad mat, mtu mwenye anataka kufuata sunna afuate sunna za waliokufa maswahaba. Fa innal hayya la tu'manu alayhi fitna, kwa sababu mtu angali kihai bado anaweza kaingia kwenye fitna. Usimkubali sana mtu mwenye yuko hai, ndio nataka kusema hivi Mas'ud, ukampigania ukapambana ukaonyesha kama huyu ndio wetu amekamilika. Ni mwanadamu, kwa sababu angali kihai anaweza kaingia kwenye fitna. Watu kama unaona sasa mashehe wenu hawa mko mnawasifu. Ulaika ashabu Muhammad sallallahu alaihi wasallam abaru hadhihi al-ummati quluba, hao ni maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao walikuwa na roho njema katika huyu umma. Wa a'maquha ilma, maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio walikuwa na elimu kubwa katika huyu umma, tunastahili kuwaigia. Wa aqalluha takallufan, walikuwa hawakazii. Qaumun ikhtarahum Allah li suhbati nabiyhi wa iqamati dinihi, hawa ni watu Allah aliwachagua kwa sababu ya kuishi na mtume wake na kusimamisha dini ya Allah. Fa'arifu lahum haqqahum, jueni haki zao. Watamassaku bihadihim, shikilieni uongofu wao. Fa innahum kanu ala alhuda almustaqim, wao walikuwa katika uongofu ulionyooka. Hapa Ibn Mas'ud radhiallahu anhu kana kwamba anawapiga rad watu walikuwa wakati wake makhawarij. Makhawarij ni kundi la vijana limekataa mwenendo wa maswahaba. Hoja yao kubwa wanasema eti maswahaba ni watu wa dunia, walipigana. Ile vita ilitokea baina ya Aisha radhiallahu anha, yeye alikuwa kwenye kundi la Talha ibn Ubaidillah, na katika kundi lao alikuwepo Az-Zubair ibn Awam, na katika maswahaba wadogo wadogo Abdullah ibn Zubair. Wakaenda kudai damu ya Uthman ameuliwa. Ali ibn Abi Talib alikuwa upande mwingine, akaja kuikaa wakubaliane baadhi ya mambo, wakawa walifyatuana maswahaba, wakapigana wakauana, mpaka watu wakamwambia Aisha radhiallahu anha, toka toka Aisha, watu wako na bwana, huenda wakikuona mama yao wote watakuheshimu, vita itasimama. Kumbe alikuwa watu wahuni wakorofi. Walipomwona Aisha wakampiga mshale, hawana uoga na mama yao. Bahati nzuri mshale hukumpiga Aisha, ukapiga kwenye ile ngamia, ikaanguka ngamia, Aisha akaanguka chini, akatoka damu. Mke wa Mtume, watu wanampiga mke wa Mtume mshale, soma kafiri Waislamu. Eti wewe ni shehe hutaki mishale. Walau annahu rumhun idhan lattaqaituhu walakinahu rumhun wa thanin wa thalithu. Mshairi wa Kiarabu ameimba. Ingelikuwa kama mshale mmoja ningeukwepa, lakini ukaja na wapili na watatu, lazima nianguke. Kwa hiyo mishale, ikiwa mama yetu Aisha radhiallahu anha kapigwa mshale, wewe tena ni mshale wa uhakika, lakini unapigwa tu mshale wa mimbarini, unakasirika na nitajibu tu, nitajibu. Unajibu nini? Sikae kimya. Hii ndio inaitwa tafarruq, shekhe.
Baada mudawala, baada ya mzunguko fulani, ikawa Aisha radhiallahu anha vita imekwisha, wakamrudisha nyumbani Madina, walikuwa wanapigania Iraq. Vita nimepeleka haraka haraka, akawa akisoma Qur'ani, akizungukia Qur'ani. Aisha radhiallahu anha akasema maswahaba walikuwa wanasoma Qur'ani kwa kuizungukia mwezi mzima, mwezi mzima anamaliza Qur'ani. Sisi hatuna hii tabia. Kimwambia wewe ahadi yako na musahafu ni lini? Hakumbuki ameshika msahafu lini, na akishika musahafu anadokoa. Soma juzu kila siku moja moja mpaka mwezi uishe umaliza musahafu. Ndivyo kisa maswahaba walivyoishi na Mtume swalla salam aliishi. Wallahi ukiishi hivyo ndugu yangu, utaona baraka kwenye maisha yako. Allah atakufungulia maisha kwenye maisha yako kitu ambacho ulikuwa hutegemei. Kama sisi maisha yetu yamebana, yamezorota, ni kwa sababu hatuna ibada jalila kama hizi. Aisha akawa akizungukia musahafu, akifika kwenye suratul Ahzab, waqarna fi buyutikun, wanawake msitoke manyumbani kwenu, akawa analia hata tabulla khimaraha, mpaka ushungi wake unaruana. Anasikitika, laiti ningebakiaga nyumbani lile tokeo nisingeenda. Kwa hiyo watu wa Uislamu ndivyo gisi ilivyo. Pakajitokeza watu na vita hata ilitokea Ali baada ya hapo na Muawiya, wakapigana kweli, watu wakafa watu wengi. Makhawarij wakawa wanasema hivi, sasa tumegundua kama hawa maswahaba ni watu wa dunia, sio watu wa Mungu, wanapigania dunia. Wakawahama maswahaba, wakasema tutachukua elimu kivyetu. Wakawa wanachukua elimu kwenye vitabu, wakaleta na hadithi. Kuna hadithi fulani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika alama za kiyama watakuja watu wataisoma hii dini kwenye tumbo za vitabu, tumbo za vitabu. Wakachukua hiyo hadithi wakaitumia kwamba inawakataza kuwasikiza maswahaba, wajisomeshe wenyewe. Na leo hata hapa nyumbani hili kundi lipo, kundi la kukataa mashehe, kwa sababu mashehe waligombana wakapigania uongozi. Walikuwa wanasikia watu, mimi siwezi kukaa chini ya mashehe, shehe wapigania uongozi au shehe wa dunia. Kuna mashehe nikikuhadithia, mtu ananiambia kuna mashehe nikuletea audio zao hapo, utawakimbia. Ni wakimbilia nini? Si wanadamu. Nitawavumilia, nitawatolea mawaidha, nitawanasihi siri, kwisha kazi. Ndivyo kisi Mtume alikuwa anafundisha hivyo. Lakini mtu anakataa kukaa kwenye darasa la shehe eti kwa sababu amemsikia katika yale malumbano shehe amesemaga maneno ambayo hayafai, au mtu anakataa kumsikia shehe eti kwa sababu yuko na gari vizuri, ana gari vizuri. Haya, sasa gari vizuri ifanya nini? Kala mali ya mayatima. Umeshuhudia? Sawa, kama yuko mali ya yatima si kosa lake yeye na Mungu wake. Wewe ni nini sasa? Wewe ingia msikitini usikie mawaidha. Hata kutolea mawaidha hapa msikitini akwambia bana kuleni mali za mayatima, hata kutolea nani atamkubalia? Atakwambia vitu vizuri, nenda uchukue vitu vizuri. Bata ukimchunguza hutamla. Sisi tulikuwa bata yetu nyumbani zamani, nakumbuka tungali wadogo, ilikuwa inakula kila kitu, kila kitu nakula, inakutegeza pale pale unatoka unataka kupiga mswaki, kila ukitema yenyewe nakula, kila ukitema nakula, kila ukitema nakula. Wale watoto wakienda kwenye po, watoto zile po za zamani, ukitoka tuko pamoja na kinyesi, mpaka watoto wasema wallahi bata sita ila wallahi si ile siku tumeichinja, tulipiga sabuni, piga sabuni, tukaikosha na sabuni, tukasema tunaila. Kwa hiyo Mtume swalla salam hakufundisha hivyo. Mtume amesema mkitaka kula mnyama kama huyu fungeni sehemu siku tatu, usili uchafu, mnafaa kula vizuri vizuri, baada ya siku tatu chinjeni mle, uchafu utakuwa umetoka. Kwa hiyo watukufu wa Islam, pakawa makhawarij wanakataa kufuata maswahaba. Ndipo Ibn Mas'ud akasema haya maneno. Waqala Umar ibn Abdul Aziz, Umar ibn Abdul Aziz anasema sanna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ulatu al-amr min ba'dihi sananan al-akhdhu biha ittiba'a li kitabi Allah azza wa jalla wa istikmali ta'ati Allah azza wa jalla wa quwwa ala dini Allah laysa li ahadin min al-khalqi taghyiruha, laysa li ahadin min al-khalqi taghyiruha wala tabdiluha. Umar bin Abdul Aziz ni mmoja katika watu wazuri sana, katika watu ambao wamesimamisha hii dini ya Allah kwa uzuri, mpaka kuna wengine wanasema makhalifa sio wanne, ni watano, wanamweka na Umar bin Aziz. Alikuwa na akhlaq na tabia njema, mpole, mcha Mungu. Mpaka siku moja aliingia msikitini pako giza, akamkanyaga mtu kwa bahati mbaya. Yule mtu akakasirika, wewe ni mwenda wazimu wewe, huyu ni kiongozi wa Islam. Yani tasawara kama rais wa nchi anaingia humu msikitini akisha amekukanyaga kwa bahati mbaya pako giza kukuona, ukamwambia uko mwenda wazimu, uko msazi wewe, uko fu, akisha moto umekuja, akisha ukamwona ni rais.
Nadhani uso utapotea hapo hapo ulipo, hauna uso tena na hali ya hewa itachafuka. Lakini Umar bin Abdul Aziz akamjibu swali vizuri, akamwambia siko mwenda wazimu. Hili swali sio mtu anakuomba jibu. Hivi mtu akwambia uko mjinga ni? Anaomba umpe jibu. Haiko kutukana, mjinga ni? Yeye anamjibu, mimi siko mjinga. Mimi siko mwenda wazimu. Akatoka. Alipotoka alikuwa na mwanafunzi wake, mwanafunzi wake akamwambia hivi, ule akuuliza swali kiongozi, alikuwa anakutukana, hana adabu. Ungemwadabisha. Umar Abdul Aziz rahmatullahi alayhi akamjibu akamwambia, nimemuelewa kama hakuniuliza, lakini sinampa jibu. Kaan lam yakun shay, kana kwamba hakuna kitu. Hivi ndivyo ikisema salafu walivyokuwa. Lakini wewe ukimwekea beef inatangazwa mpaka mbinguni inafika, mpaka unaandika unaweka alarm ya beef, unaweka alarm bwana, huyu mtu huyu mimi na yeye ni beef. Sivyo ukisema salafu walivyokuwa. Kisha baadaye wanajipiga mkifua kama huko salafu. Wala nadhar fi shay'in khalafaha, anasema watu wasitizame kwenye vitu vina khalif. Man ihtada biha fa huwa muhtadi, mtu atashikilia sunna zao ndio atakuwa ameongoka. Wa man istansara biha fa huwa mansur, atakayeshikilia sunna zao, atakayeomba usaidizi kwa sunna zao atakuwa amesaidiwa. Wa man tarakaha tabaa ghaira sabili almu'minin, ukiacha njia za hao utakuwa ulifuata njia kinyume na waumini. Wa wallahu Allahu ma tawalla, na Allah kuweka kwa yale ambayo umeingia. Wa aslahu jahannam wa sa'at masira, utaingia motoni na ni mafikio mabaya. Sheikh al-Islam anaendelea kutoa nasaha fi ma'rad dhikrihi as-sahaba, alipokuwa anazungumzia maswahaba anasema wama ahsana ma qala ash-Shafi'i rahimahullah fi risalatihi. Kuna maneno mazuri sana Imam Shafi'i amesema kwenye risala yake, eti hum fawqana fi kulli ilmin wa aqlin wa dinin wa fadl, maswahaba wako juu yetu kwenye kila kitu, elimu na akili na dini na fadhila. Wallahi kweli. Kuna watu wasema maswahaba wakusomaga Kizungu, maswahaba wakusoma Kizungu, sema sawa, wajui na Kiingereza na Kifaransa, sema kama wajui. Kwa hiyo hautaki kufuata maswahaba kwa sababu kusoma Kizungu eti. Wa kullu sababin yanalu bihi ilm, wa kullu sababin yunalu bihi ilm au yudraku bihi huda, wa ra'yuhum lana khairun min ra'yina li anfusina. Maswahaba wako juu yetu kwa kila kitu. Wa kulli sababin yunalu bihi ilm au yudraku bihi huda, kila sababu ambayo utataka kupata elimu kwayo au utataka kupata uongofu kwayo, chukua kwa maswahaba. Na rai ya maswahaba ni kheri kwetu kuliko nafsi zetu. Wewe ukiona rai kama kinyume na hivyo maswahaba wa kukariri, basi tuhumu rai yako. Qala al-allama Ibn Qayyim, Ibn Qayyim anasema faslun fi jawazi al-fatwa bil athari as-salafiyya wal fatawa as-sahabiyya. Kwenye Ilamu al-Muwaqqi'in aliweka mlango wa kujuzisha kutoa fatwa kwa athari, visa vya masalaf na fatwa za maswahaba. Mtu anataka kujua kama fatwa ni mpaka uwe na kitabu na sunna. Unaweza kutoa fatwa kwa kufuata sahaba, jinsi maswahaba walivyotoa fatwa au kisa cha maswahaba, wa annaha aula bil akhdh biha min ara'i al-mutaakhirin wa fatawihim, ni aula kuchukua mwenendo na visa vya maswahaba na fatwa zao kuliko rai za waliochelewa. Wa anna qurbaha ila sawab bihasabi qurbi ahliha min asri rasuli salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi. Wao maswahaba walikuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio maana fatwa zao zinakuwa zinapatia sana. Pia jinsi nyakati zinavyokwenda karibu na Mtume, zinavyokuwa karibu na Mtume, ndivyo jinsi zinakuwa zinapatia sana. Wa anna fatawa sahaba aula an yu'khadha biha min fatawa tabi'in wa fatawa tabi'in aula min fatawa tabi tabi'in wa halumma jarra. Fatwa za maswahaba ni bora kuliko fatwa za matabi'in. Fatwa za matabi'in, wanafunzi wa maswahaba, ni bora kuliko fatwa za wanafunzi wa maswahaba. Hivyo jinsi watu wanapokuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndivyo jinsi fatwa zao zinakuwa na nguvu nyingi. Wa kama kana, ndio maana tunataka kutoa dalili, unatoa dalili qala fulani qala fulani. Unasikia mtu anakuja anakuambia siku hizi elimu za leo hatumsikii qala Allah qala Rasul, unasikia qala fulani qala fulani. Akisema unasikia watu wanasema qala Shafi qala Ibn Taymiyyah qala Ibn Baz. Hii ni fatwa ya Mayahudi, fatwa za Mayahudi. Wallahi watu wana maajabu Sheikh, watu wana fatwa za maajabu, mawazo maajabu, ni mawazo tunayasikia kwenye masikio yanatupitia tena katika misikiti yetu tunasikia mawazo kama haya. Kullu man asha yara ma la yarahu wal qalbu ya'ma mithlu ma ya'ma al-basar. Mshairi wa Kiarabu amesema ukweli, kila mtu akiishi miaka ataona sio ambayo hakuyaonaga.
Na roho zinapofoka kama jinsi macho yanakuwa yanapofoka. Kwa hiyo anamalizia Ibn Qayyim akisema wa kama kana al-ahdu bir-rasul aqrab kana sawab aghlab, kama jinsi wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa kwenye haki mara nyingi. Wa kama kana al-ahdu bir-rasul aqrab kana sawab aghlab, kama jinsi wakati uko karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo haki inakuwa imezagaa. Wa hadha hukmun bihasabi al-jinsi la bihasabi kulli fardin min masail. Na hii ni kutazama ule yani ile jamii yote ya maswahaba, sio mtu mmoja. Anaweza kuja mtu baada ya maswahaba akatoa fatwa akamshinda sahaba, akawa kwenye haki kinyume na sahaba. Lakini tunazungumza ule wakati wa wote maswahaba wote, ule wakati wao ulikuwa ni mzuri kuliko wakati wa baada yake. Na ndio maana katika misingi ya watu wa sunna, hii misingi inawaficha watu wengi. Ikiwa kama majority au wengi katika maswahaba wamekariri jambo, haijuzu kulikhalifu, hasa ikiwa ni jambo la kiakida. Aqul, anamalizia mwandishi anasema, akhi alqari hal tadri ma thamaratu al-i'tisam al-madhkur, ma thamaratu al-i'tisam al-madhkur innahu al-istighna'u at-tam bihi 'an al-ara' wal-'adat wat-taqalid wal-qawanin al-mukhalifa li shar'i Allah wal-'isma min ad-dalal wash-shaqa. Anamaliza mlango wetu wa leo, anasema kwa kifupi, ukitaka kujua kushikamana, kuwa kitu kimoja, kutotengana, kujihimiza sana tu kitu kimoja, tuopoleane moto, tukurubiane, maana yake ni wewe kutosheka na rai za kivyako wewe na ada na maigizo na mifumo na kanuni zinazokhalifu sheria. Kuwa mbali na hivyo vitu vitakufanya wewe uwe umeshikamana kwenye kitabu cha Allah tabaraka wa taala, na zitakuweka mbali na upotovu na maisha mabaya. Kwa hiyo tutakuwa tumeishia mlango wetu wa leo hapo. Kesho tutazungumzia mlango nyeti. Mlango wenyewe ndio ambao unazungumzia darasa kwenye hotuba zangu. Hizo hotuba zangu zote niko hapa Burundi insha Allah. Nitazungumzia kuhusu katikati ya Uislamu, jambo ambalo wamekubaliana Waislamu wote. Lakini nasikia kuna watu wanabisha eti hakuna katikati kwenye Uislamu. Naishiwa mimi nasema hivi, kweli tuna akili zetu sisi? Atawassutu wal-i'tidalu ash-shar'i laysa li ahadin illa li khawasi al-mu'minin. Ukatikati, hilo ni jambo la kisheria hasa kwa waumini. Ndio mlango utakaokuja kesho huyo inshallah. Mtu kama bado hujaelewa elewa, njoo nitakuelewesha kesho inshallah. Na kwenye hutuba yangu ya Ijumaa hii, Ijumaa tazungumzia hili jambo kwa kupigia mfano na kwenye sehemu nyingine. Wallahu aalam, Allah ndio zaidi. Azana ikitolewa kisha maswali yaje baada ya azana. Anasema kuna watu wanafanya makosa ukimlingania, anasema fata maneno yangu, acha matendo yangu, kana kwamba huyu ni mdarasishaji, kana kwamba huyu ni shehe mtoaji wa mawaidha. Naam,
Akaongeza wema waliotangulia, huyo mwenendo aliufanya kulingania bila kutenda. Anakuambia ni matendo.
wema waliotangulia walifanya hivyo kulingania bila matendo. Hii kauli si sahihi, sio sahihi. Bali wema wa zamani walikuwa wachukui elimu kwa mtu mwenye matendo mabaya, bali walikuwa wanamchunguza shehe. Wema wa zamani walikuwa wanamchunguza shehe, akija hapa kabla watu hawajakaa wanaanza kumchunguza. Nimekuja na nani na baadhi ya dalili. Sikuliandaa hili swali, lakini nitembea tu na daftari langu nikalisikia, nikasema acha ninukuu. Anasema Ibrahimu an-Nakhai, huyu ni katika wanafunzi wa Ibn Mas'ud radhiallahu anhu.
Rahmatullahi alayhi.
Anasema wakati wa maswahaba ndio anasema nini? Kunna idha aradna an akhudha an shaykh, wakati wa mtume huyo, wakati wa maswahaba tulikuwaga tukitaka kuchukua elimu kwa sheikh, saalnahu an mat'amihi wa mashrabihi wa mudkhalihi wa mukhrajihi, tulikuwa tunaanza kuuliza kwanza anakula vipi, chakula chake, kinywaji chake, anakula wapi, anakula kwa kimada, kwa maîtresse, Au anakula kwa kazi yake, anafanya kazi gani? Mwizi, tapeli, anaiba, au ana muamala gani wa kibiashara? Anakula riba. Na tunamchunguza anaingia wapi, anatoka haji. Tunamchunguza, wanamfuata shehe pembeni, nyuma nyuma, kimya kimya, wanaingia wapi, kila akitoka wanamfuata. Fa in kana ala istiwa akhadna alayhi, tukimwona iko sawa tunachukua, wa illa lam natihi, lakini kama haiko sawa hatumwendei, tunamuhama Sheikh Ibn Adi kaandika kwenye Al-Kamil fi Du'afa, na Al-Auza'i akasema i'lamu anna hadha al-ilm din fanzuru ma tasna'un, eti elimu ni dini, tazameni mnafanya vipi. Wa amman ta'khudhun, mchunguzeni mtu anataka kuchukua elimu kwake. Wa biman taqtadun, tazameni nani ambaye mtamuigia. Wa man ala dinikum ta'manun, ni mtu gani kwenye dini yenu mtamwamini. Kwa hiyo haya ni maneno ya masalafu, walikuwa wanatoa ushauri hivyo. Bali al-Imamu Malik naye akasema la yu'khadhu al-ilm min arba'a, usichukue elimu kwa watu wanne. Safihun yu'linu safaha, mpungufu. Tena anatangaza upungufu watu waziwazi. Ukimjua mtu ni mpungufu, msichukue elimu yake. Pako watu na elimu kuna upungufu, yeye si wako, ana elimu kabisa, lakini mpungufu wa akili. Sisi tunajua kwa majina. Wa in kana arwa an-nas, hata akiwa anahifadhi sana, ana kichwa cha kuhifadhi sana, maadamu ni mpungufu, msichukue elimu. Sahibu bid'a yad'u ila hawahu, mtu wa bid'a anawaita watu kwenye bid'a yake, msichukue elimu kwake. Wa man yakdhibu fi hadithi an-nas wa in kuntu la attahimuhu fi al-hadith, na mtu ambaye anasemaga uongo usichukue elimu kwake. Kijua ushehe kwa muongo, usichukue elimu kwake. Wa salihun abidun fadilun idha kana la yahfadhu ma yuhaddithu bihi, na mtu mcha Mungu mashaallah, lakini ana elimu, hakuna kutuambia vitu ana elimu navyo, usichukue elimu kwake. Hao ni watu ambao wametahadharisha ulama kuchukua elimu kwao. Na mtu mara nyingi kila elimu inapozidi ndivyo kila jinsi mtu anapokuwa anazidi kuwa na imani. Almar'u kullama izdada ilman kana kullama kana dhalika sababan fi khashyati llahi azza wa jalla. Kwa hiyo kauli si sahihi hata kidogo. Mtu mkimwona iko na uovu hakuna kuchukua elimu kwake, kwa sababu ukichukua elimu kwake atakuja kuharibu. Wallahu a'lam.
Swali la pili anaulizia salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, tubainishie kidogo hapo uliposema. Sheikh, tubainishie kidogo hapo uliposema ukimtolea mtumwa dhamana ili aachiwe huru unakuwa msimamizi wake na unamrithi. Je, unamrithi na yeye atakurithi na utachukua fungo sawa na watoto wako au atakurithi ukiwa umetoa wasia? Barakallahu fika. Au atakurithi ukiwa umetoa wasia?
Naam. Kuhusu kijakazi na kuhusu mtumwa, huona mrisi akifa, lakini yeye hata kurisi. Pia ana fungu lake yeye kwenye sheria limepangwa kijakazi. Elimu ya urithi inasema kwamba mtu anakuwa na rithi kwa sababu tatu. Mtu anakuwa na rithi kwa sababu tatu. Sababu ya kwanza, annasabu, ukoo, damu. Hiyo inaweza kusababisha mtu akarithi. Na nyingine mtu kuwa mtumwa inaweza kusababisha ukamrithi. Maana tukisema annasab, ukoo, tunatoa ndugu yako mmechangia ziwa. Mkichangia ziwa na mwanamke au na mwanaume, anakuwa ni kaka yako, ndugu yako katika kunyonya. Lakini huo udugu kuna vitu havithibiti kama kurithiana. Kwa hiyo katika vitu ambavyo vinasababisha watu warithi, pako kuchangia damu, Ndugu, mathalan baba yako unamrithi au mtoto wako unamrithi. Pili, pako utumwa, mtumwa wako, kijakazi wako unamrithi. Na tatu, ndoa. Na muoa mwanamke akifa unamrithi, au wewe mwanaume akifa na kurithi. Hivyo ndio. Lakini kama haiko sawa, hatumwendei, tunamuhama Sheikh Ibn Adi kaandika kwenye Al-Kamil fi Du'afa, na Al-Auza'i akasema i'lamu anna hadha al-ilm din fanzuru ma tasna'un, eti elimu ni dini, tazameni mnafanya vipi. Wa amman ta'khudhun, mchunguzeni mtu anataka kuchukua elimu kwake. Wa biman taqtadun, tazameni nani ambaye mtamuigia. Wa man ala dinikum ta'manun, ni mtu gani kwenye dini yenu mtamwamini. Kwa hiyo haya ni maneno ya masalafu, walikuwa wanatoa ushauri hivyo. Bali al-Imamu Malik naye akasema la yu'khadhu al-ilm min arba'a, usichukue elimu kwa watu wanne. Safihun yu'linu safaha, mpungufu. Tena anatangaza upungufu watu waziwazi. Ukimjua mtu ni mpungufu, msichukue elimu yake. Kwa watu wako na elimu kuna upungufu, yeye si wako, ana elimu kabisa, lakini mpungufu wa akili. Sisi tunajua kwa majina. Wa in kana arwa an-nas, hata akiwa anahifadhi sana, ana kichwa cha kuhifadhi sana, maadamu ni mpungufu, msichukue elimu. Sahibu bid'a yad'u ila hawa, mtu wa bid'a anawaita watu kwenye bid'a yake, msichukue elimu kwake. Wa man yakdhibu fi hadithi an-nas wa in kuntu la attahimuhu fi al-hadith, na mtu ambaye anasemaga uongo usichukue elimu kwake. Kijua ushehe kwa muongo, usichukue elimu kwake. Wa salihun abidun fadilun idha kana la yahfadhu ma yuhaddithu bihi, na mtu mcha Mungu mashaallah, lakini ana elimu, kama tuambie vitu ana elimu navyo, usichukue elimu kwake. Hao ni watu ambao wametahadharisha ulama kuchukua elimu kwao. Na mtu mara nyingi kila elimu inavyozidi ndivyo kila jinsi mtu anapokuwa anazidi kuwa na imani. Almaru kullama izdada ilman kana kullama kana dhalika sababan fi khashyati llahi azza wa jalla. Kwa hiyo kauli si sahihi hata kidogo. Mtu mkimwona iko na uovu, hakuna kuchukua elimu kwake, kwa sababu ukichukua elimu kwake atakuja kuharibu. Wallahu a'lam.
Swali la pili anaulizia salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh, tubainishie kidogo hapo uliposema. Sheikh, tubainishie kidogo hapo uliposema ukimtolea mtumwa dhamana ili aachiwe huru unakuwa msimamizi wake na unamrithi. Je, unamrithi na yeye atakurithi na utachukua fungo sawa na watoto wako au atakurithi ukiwa umetoa wasia? Barakallahu fika. Au atakurithi ukiwa umetoa wasia?
Naam. Kuhusu kijakazi na kuhusu mtumwa, huona mrisi akifa, lakini yeye hata kurisi. Pia ana fungu lake yeye kwenye sheria limepangwa kijakazi. Elimu ya urithi inasema kwamba mtu anakuwa na rithi kwa sababu tatu. Mtu anakuwa na rithi kwa sababu tatu. Sababu ya kwanza, annasabu, ukoo, damu. Hiyo inaweza kusababisha mtu akarithi. Na nyingine mtu kuwa mtumwa inaweza kusababisha ukamrithi. Maana tukisema annasab, ukoo, tunatoa ndugu yako mmechangiwa ziwa, mmechangia ziwa. Mkichangia ziwa na mwanamke au na mwanaume, anakuwa ni kaka yako, ndugu yako katika kunyonya. Lakini huo udugu kuna vitu havithibiti kama kurithiana. Kwa hiyo katika vitu vinavyosababisha watu warithi, pako kuchangia damu, ndugu, mathalan baba yako unamrithi au mtoto wako unamrithi. Pili, pako utumwa, mtumwa wako, kijakazi wako unamrithi. Na tatu, ndoa. Na muoa mwanamke akifa unamrithi, au wewe mwanaume akifa na kurithi. Hivyo ndio vitu vitatu vinasababisha kwenye sheria mtu kurithi. Wallahu a'lam.
Ajamaliza kuna
Anauliza, na je huyo mtumwa atakuwa kama mwanao? Bimaana watoto zako watakuwa maharimu zake?
mtumwa atakuwa kama mwanao, atachukua hukumu za watoto zako, chukua hukumu za watoto zako fulani fulani. Mathalan wanaweza wakaacha kujitandia mbele yake, inawezekana, lakini hatakuwa kama mwanao, itakuwa tu kama kuna vitu fulani fulani sheria dini imemrahisishia pale ndani, kama vile Fatima radhiallahu anha, Mtume alipoenda kumtembelea binti Rasulillah, alikuwa Mtume na Ali sallallahu ala nabiyina wa radhiallahu an Ali, pakawa pako na mtumwa. Fatima akawa iko na nguo ndogo, akawa anasikia haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, unasikia haya nini? Ndani humu yupo baba yako, mume wako na mtumwa. Akawa anaonekana kama mtumwa, kuna vitu vinarahisisha, anarahisishiwa. Wallahu a'lam.
Lingine anaulizwa, vipi mtu ati anakaa barabarani kichwa wazi, ibada zake ni za wasiwasi, unapomnasihi anakwambia imani sio maneno wala imani sio vivazi, imani ni vitendo na imani iko moyoni. Vipi utamnasihi aje? Anaomba kama vile nasa, utamnasihi aje mtu kama huyu?
Mtu anakaa kichwa wazi, ibada zake za wasiwasi, sala zake za wasiwasi, ukimnasia anakuambia imani iko rohoni. Hizo ni imani za Wakristo, sio za Waislamu.
Ibada sio mavazi, ibada sio mavazi.
Hizo ni imani za Wakristo. Wakristo naam, hizo ni dini za Wakristo. Wakristo wanataka kanisani, wamevaa masuruali, makaptula, wanaenda wanamwimbia Yesu. Kwa hiyo sio dini zetu hiyo. Na Mtume amesema swalla salam, taqwa ha huna kwenye kifua, ucha Mungu kwenye kifua, sawa. Lakini ule ucha Mungu ambao uko kwenye kifua unasadikisha na vitendo, kama jinsi alisema kwenye hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum, Allah hatazami sura zenu, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, Allah anatazama roho zenu na vitendo. Allah anatazama roho na vitendo, sio eti roho tu peke yake. Allah anajua zaidi.
Anaulizia lingine swali, inajuzu kuolewa na mwanaume ambaye ni periodike?
Kuolewa na mwanaume periodiki inajuzu kuolewa naye, lakini ujikinge naye, na ukipata mwenye sio periodiki ni vizuri zaidi. Na watu wa periodiki wako wengi sana hivi sasa, wako wengi kweli, wallahi wanatuchosha. Yaani leo unakutana mtu yuko sawa, mashaallah, huyu kabisa ni mtu mzuri, mcha Mungu kweli, lakini ingia kwenye anga lake siku zingine utajutia wewe. Kwa hiyo ukiweza kupata mtu asiyokuwa periodiki ni vizuri, lakini kwa kujuzu na juzu.
Sheikh, tusaidie kidogo, periodike maana yake nini?
Periodiki anakusudia ni mtu ambaye anabadilika badilika, ni kameleo. Leo yuko zake vizuri, mtu mpole, ana mapenzi, anafurahi, anacheka, lakini siku zingine anawaka. Huwezi kuwa mpole au tu hali yake. Kuna watu wajulikani, huyu anakuwa mpole, anakuwa mkali, au mjui.
Periodike ingine shekhe, inakuwa periodike inakusudia ungine, wanakusudia periodike sawasawa.
Sasa je, hiyo periodiko amekusudia hapa sio hiyo unakusudia wewe. Wewe umeongea sio hii hapa.
Ni mtu mwenye kichwa chake inafikia kama vile tuseme jua likiwaka sana, anakuwa mgonjwa, anasalia ndani, anaweza hata kumminya mwanamke ndani.
Hiyo si
Ndo hiyo ndo kusudio sana.
Periodiki sio hiyo.
Tumsikie na hapo ndio wasemaje?
Shehe, periodiki sio hiyo, sio kuolewa naye.
Kwa nini wasemaje?
Yaani mtu yaani amekusudia periodike, yaani mwanaume ambaye katika kuna kipindi nafikia kitendo cha ndoa anakitimiza, kuna kipindi akitimizi, maisha ni periodike hivyo. Na
Yani maana yake periodiko siko sampuli nyingi.
Iko nyingi
Asante kwa kunabi. Pako periodiki wa kichwa. Kuna wakati periodiki wa kichwa yani maana yake anaumwa.
hapo.
Kuna wakati anaweza kukimbia akapotea. Kuna wakati anakuwa fu. Na kuna wakati anakuwa sawa. Hii periodiko wa kichwa. Na pako periodiko wa akhlaq, wa tabia ndio mimi nimesema. Siku hizi kuna wakati anakuwa na tabia nzuri, kuna wakati anakuwa na tabia mbaya. Na pako tena periodiko nyingine wa chumbani. Kuna wakati mambo yako sawa, miezi misita mingine mambo hayako sawa. Au hapo.
Sasa hawa wote hukumu yao ni hiyo hiyo, sio haramu kuolewa naye, lakini ukimpata kinyume naye ni bora zaidi, maana hawa wanasumbuana sana. Wallahu a'lam.
Sheikh anaulizia vipi hukumu ya tariku swala, inajuzu kumfanyia wema?
Tariku swala kumfanyia wema, kama utamfanyia wema kwa njia ya kumlingania, kumtolea darsa, mawaidha, na juzu. Lakini pia kama ukiamua kutaka kumadabisha kwa njia ya ukali baada ya kugundua kwamba litamsaidia hilo la ukali, na yenyewe inakubalika.
Je, ni Muislamu tariku swala? Amekataa kuswali hapa duniani, ni Muislamu?
Tariku swala ya Muislamu, unajua wenye kuacha swala wako sampuli tano. Wenye kuacha swala wako sampuli tano.
Niulize, acha niulize, kabla hujauliza, acha niulize kwanza.
Inabidi kuzijua hizi sampuli. Sampuli ya kwanza, kuna mtu ameacha swala kwa kuipinga, haikubali swala. Akwambia hizo swala zenu mimi sizikasali. Huyu situmpe. Huyu ni kafiri. Qaulan wahida, kauli moja wanakubaliana ulama wote kama ni kafiri. Haya. Wa pili ni mtu ameacha swala takasulan, kwa uvivu. Anaona mechi bwana, saa sala twende, tasali baadaye. Akaona mechi mpaka wakati wa sala ukaisha, hakusali. Hakusali. Au mtu kuna lala, mwanamke usali, akaendelea lala mpaka akaamka hakusali. Huyu ulama wametofautiana. Wengi wanasema ni kafiri, na ndio kauli ya maswahaba, na anavyodhihirika ni kafiri huyu. Wallahu a'lam, Allah ndiye zaidi. Ama mtu wa tatu ni mtu ambaye ameacha swala, yani mara anasali mara asali, mara anasali mara asali. Ramadhani ikija anasali, Ramadhani kisha asali, lakini wakati mwingine imani ikimpanda anasali, akiwa pamoja na Waislamu kwenye kundi anasikia haya anasali hivyo, akiwa nyumbani hasali. Huyu si kafiri. Huyu si kafiri, akifa tunamzika. Wawili waliotangulia wakifa tuwazike, lakini huyu tunamzika na anastahili kupewa nasaha. Wanne ni mtu ambaye hajui hukumu ya mwenye kuacha swala. Kama mtu mwenye akiacha swala ni kafiri, hajui, yeye asali tu, lakini Muislamu hajajua hukumu. Huyu pia na yeye si kafiri, na yeye anastahili kunasihiwa pia, na yeye anastahili kunasihiwa, na yeye si kafiri. Watu wanne hao, watano ni msaada.
Kisha mimi na swali langu nataka kuuliza. Kweli mnasema kama tuwaheshimu maulama waliotutangulia, sikatai. Mimi swali langu nataka kuuliza.
Swali watangulia tuna wako hivi sasa na wenyewe tuheshimu na.
Sawa, sikatai. Swali langu nataka kuuliza. Watu wengine mnaleta kina Uthaymeen na vichwa vya leo, watu wa leo, watu wengi vichwa vitu viko chini. Mtume alisema inabidi watoto waanze Qur'an, akisha mtume, akisha wanazuoni nyuma. Sasa vipi hapo hukumu na watu wa leo vichwa vyetu na wanazuoni itakuwa ni kazi vipi hapa hukumu? Nataka utusaidie. Umeelewa swali?
Asia
Swali langu nini? Mnapenda sana kuleta sana wanazuoni kupitia kushinda Qur'an. Wanazuoni wana nguvu sana kushinda Qur'an.
tunapenda sana kutetea na kuliko Qur'an.
Vipi na wazee wa zamani wakina Mariam Sheikh Yusuf walikuwa litakala utarakala Allah, Allah kasema, mtume kasema.
Unabadilisha swali, lakini swali uliuliza mwanzo sio hilo, lakini unabadilisha sasa.
Ha?
Swali lipi hilo? Unabadilisha.
Ala swali nataka liweke.
Maana la pasa kulielewa hata wewe. Sawa, ule. Sema kwamba zamani wakina Sheikh Al-Walid Sheikh Yusuf Allah amrehemu walikuwa wanasema qala Allah, hawasemi mara nyingi qala al-ulama, sio? Naam, naam. Kawaida kitabu ndio kinatangulia, Qur'an kisha Sunna kisha ndio hiyo ni kweli. Kawaida mtu anaanzaga na Qur'an na Sunna ndio anataka kauli ya ulama, na ndio maana mtu akijibu swali vizuri unaweza kujitahidi kuleta aya, hadithi, kauli ya alim.
Au ukitaka kutoa hotuba yako ya Ijumaa, hotuba ya Ijumaa ya kielimu ni ile hotuba ambayo umeanza na aya na hadithi, kisha unaweza maneno ya ulamaa. Kwa nini sasa faida iko wapi? Kisha aya hadithi imetosha, faida iko hivi. Wewe unaweza kuleta aya, kumbe ulivyofahamu sivyo ilivyo. Kwa ukileta kauli ya alim ndio inakusaidia kwamba ulivyoelewa wewe ndivyo ilivyo. Unaweza kuleta hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumbe ni dhaifu, lakini ukipata kauli ya alim kumbe sio dhaifu. Au ukapata hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumbe imefutwa. Ukisikia alim amekariri hadithi ndio unajua hadithi haikuvutwa. Au ukafahamu ufahamu wako kwenye hadithi, kama ukutanguliwa na alim inakuwa umekosea. Na ndio maana katika kaida zetu za elimu wanakuambia iyyaka an taqula fi mas'alati laysa laka imam, jikinge kwenye masala ya dini kuzungumza kauli huna aliyekutangulia katika ulamaa. Kwa hiyo ni muhimu sana utunukulie ni nani katika ulamaa amesema kauli yako. Na sasa aya imesema, hadithi imesema, lakini nani katika ulamaa? Mimi nimewahi kuona munakasha wa mashehe wawili wa Rwanda, mmoja anamwambia mwenzake haijuzu kwenye tarawih kupishana. Akisalisha mmoja ni mmoja, Mtume alikuwa anasalisha peke yake, hakuwa anamwachia Abubakar amsaidie. Yale wanafanya Maka na Madina bid'a, mara huyo Sudais, mara huyo Shule bid'a. Wakama jamaa wale ulama wakubwa wakasema wale sio ulama, wale ni Waarabu tu. Mimi nataka maneno ya Mtume swalla sallam. Nani alipishana Mtume? Nani alipishana? Yule shekhe akamwambia sawa, hakuna aliyepishana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Mtume yeye, yani yeye ni kiongozi wa wote. Yeye akasema mimi namfuata Mtume tu, laqad kana lakum fi rasulillahi uswa. Akataka kufunulia kauli ya Ibn Uthaymeen. Qala Ibn Uthaymeen, kama Ibn Uthaymeen Mwarabu, mimi nataka Mtume tu. Yule jamaa akachoka kweli. Sasa anamtaka ataki Mwarabu. Sasa Mtume yeye alikuwa ni nani? Mbembe. Alikuwa ni Mwarabu yeye. Sallallahu alaihi wasallam. Mkataa basi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha kitu kingine, unataka hadithi za Mtume, hautaki maneno ya maswahaba. Mbona hizo hadithi za Mtume maswahaba ndio wametuletea nazo? Kama ukiwakataa maswahaba, inabidi wakatae kwa yale ambayo wamenukuu. Kwa hiyo watu wa Islam ndio tunasemaga kufuata hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu wa waliotangulia, kwa kusikiliza ulama. Utaielewa hadithi ya Mtume vizuri kwa kusikiliza ulama. Hata aya utaelewa aya kwa kusikiliza ulama. Unaweza kusoma aya usielewe, lakini ukisikia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na maneno ya ulama unaelewa. Na ndio maana kuna kitu tunasemaga sharh ya hadithi. Hii hadithi imeshareheshwa vipi? Hili ni jambo muhimu sana. Sasa ikiwa kama Umar bin Khattab radhiallahu anhu alirudisha tarawih msikitini, wakawa wanapishana Ubay bin Ka'b na Tamimu Dari, wakawa wanapishana, huyu anasalisha nne na huyu anamalizia. Sawa, Mtume akufanya, lakini hawa walipomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam hafanyi hilo, wakaelewa kama hili ni khaswa kwa Mtume. Kuna mambo khaswa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutajuaje kama mambo ni khaswa kwa Mtume? Baadaye maswahaba wakifanya ile jambo, ni khaswa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kupishana kwa tarawih jambo la juzu, Mtume hakufanya, lakini maswahaba walifanya. Na kuna masala tani, nimewahi kumuona mtu anaweka jani libichi kwenye kaburi, anasema Mtume alifanya hivyo, hii ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini jibu hii ni hasa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwani kwa sababu maswahaba hawakufanya. Haya ni mambo ambayo yanajulikana kwa hasa. Pia Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ameoa wanawake wangapi? Kama 15 ndio wanawake alioa idadi yao, lakini amekufa kwa 9. Hii ni hasa kwa Mtume, tumejua kwa sababu maswahaba hawakufanya. Mtume kumuoa mwanamke bila mahari hasa kwa Mtume, wao huruhusiwi. Kwa hiyo kuna mambo ya hasa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tunajua kupitia nini? Kwa kupitia maswahaba. Au mfano mate ya Mtume ni baraka shekhi. Mtume alikuwa akitema mate, maswahaba anapiga paradi, anairukia ile mate, anajipaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja ameenda kulala kwa Ummu Sahabia wa kike anaitwa Umu Haram, Umu Haram akalala pale, ilikuwa ni wakati wa joto, ilikuwa ni kailula, jasho zikamtoka nyingi.
Ndani ya tena
Yule mwanamke akawa anachota zile jasho za Mtume anaweka kwenye chombo. Mtume akashtuka, nini? Akaambia itakuwa ni baraka kwetu.
kwa na maswali
Mtume sallallahu alaihi wasallam,
wa kike.
Umu Salama mke wake alikuwa na nywele zake, nywele za Mtume akawa nazo. Ukiona mgonjwa anaweka zile nywele za Mtume kwenye maji, unampa anakunywa dawa. Mpaka wanakuambia Khalid bin Walid hakuwahi kushindwa vita kwa sababu ile ngao yake ile alikuwa anaweka nywele za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinakuwa na baraka. Sheikh. Kwa hiyo Mtume alikuwa ni mubarak, ni baraka. Wasahaba walikuwa wanapigania vitu vya Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wanapigania mabaki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni hasa kwa Mtume. So wewe useme nimesikia Mtume mate yake ni baraka. Tunaona wasufi wanafanya hivyo. Shehe akija ambaye amtemee tumate, amtemee tumate, anajipaka mate shehe. Mpaka ile sunna ya mtoto akizaliwa unachukua tende unaitafuna mtemea. Hii sunna bora ni pale penye mtoto anazaliwa pale hospitalini kabla hajanyonya maziwa ndo inafanyiwa hiyo sunna. Kitu cha kwanza kimwingia mtoto anakuwa ni halawa, kitu cha sukari. Sasa kwa leo wanachukua mashehe, shehe ndio anamuita shehe, eti bwana shehe tafuna hiyo tende umtemee mtoto. Hii sunna ni hasa kwa mtume au kwa mzazi wa mtoto, mzazi wa kike wa kiume. Lakini tunamleta shehe nani? Shehe nani ndio anakuja kutafuna hiyo tende.
Shehe sigara.
Utakutana shehe nani ni mpigaji wa fegi, wa sigara au bangi. Kuna watu wanakunywa bangi, shehe anamtemea mtoto tumate kwa sigara. Mtoto akiwa mkubwa anakuwa mvuta bangi kwa sababu ya sigara, mate ya shehe nani. Kwa hiyo haya mambo yote hayafai, haya mambo hayafai, inabidi watu kuyatambua. Na mambo kama haya yote tutayafahamu kwa kupitia ufahamu wa maswahaba, sio wamfahamu Mtume swalla sallam. Wallahi watukufu wa Islam, na kunasihi kinasihi nafsi zangu, tuwalazimu ulama, tuwasikize ulama. Tukiacha kuwasikiza ulama tutapinda. Tuheshimu ulama. Tukiwaacha ulama hatutaelewa dini. Kama tusikia wa vijana leo wanaleta habari kwamba kaburini hakuna adhabu, ni kwa nini? Ni kwa sababu waliwaacha ulama. Hapa mimi sioni adhabu nataja, sioni aya nataja adhabu ya kaburi. Yaani wanataka Allah aseme kitu unataka wewe. Ya ayyuhalladhina amanu la tashrabu dukhan, enyi mlioamini msifuti sigara. Unataka sigara isemwe hivyo kwenye jina lake. Allah yeye anasema anavyotaka yeye. Kwa hiyo kuna kisa kimoja kinaweza kikatufungua akili cha kuonesha majanga ya watu kuacha ulama. Huyo kijana amejifundisha kitabu yeye peke yake, iko kitabu chake. Wasiwadanganye, wasiwadanganye. Wallahi wasikia na vijana hapa nyumbani. Hao mashehe kuna kudanganyeni. Hii dini ya Mungu sio ya mtu. Kila mtu yuko na ruhusa ya kusoma hii dini ya Mungu. Wanataka muwafuate nyumba kwenye madarasa yao. Sio kweli, mimi najifundisha. Huyo kijana akajiona kama amesoma, hataki kusikia ulama, hataki kusikia mashehe, amejisomesha Sahih Bukhari na anatembea nayo kwenye gari lake Sahih Bukhari. Ukitaka kufanya ubisha na kuletea, anakuletea kwenye Sahih Bukhari. Basi akafika hapo msikitini akaambia, jamani, mbona mnajua kama mkojo wa mtume ni baraka? Unasemaje? Mkojo wa mtume ni baraka. Kwa kuwa kimeleta mtoto kwa mtume anamkojolea. Kweli? Kama hadithi kwa Sahih Bukhari. Sheikh alikuwa hapo kwenye darasa akasema, sasa kwa kweli hadithi ni nyingi na elimu ibada, tuletee hiyo swali. Akaambia kitabu kiko kwenye gari, subiri msikitini. Akasubiri, akaenda kuleta kitabu Sahih Bukhari, kaleta pale msikitini. Tusomee hadithi tusikie kwanza. Kweli inawezekana mkojo wa mtume kwa ni baraka, lakini mpaka mtume amkojolee mtoto, hapana, mtume sio tabia yake hiyo. Ndio akaleta hadithi sasa kwenye Sahih Bukhari kabisa, hadithi ipo inasema hivi: ata Rasulullah, walimletea mtume walad au ghula mtoto, fabala alayhi, hadithi iko hivyo, walimletea mtume mtoto akamkojolea. Unafahamu naye kojoa mtume au mtoto? Aliletewa mtoto, mtume aliletewa mtoto amfanyie tahaniki basi. Aliletewa mtoto atafune tende amtemee. Kwa hiyo yule mama akamletea mtume mtoto ili mtume amfanyie tahaniki, amtemee utamu wa tende, akamkojolea. Sasa hadithi yenyewe kusema nani ndio alikojoa? Haikusema hadithi. Wewe unafahamu aje?
Ni mtume au ni mtoto?
Mtoto alikojolea mtume.
Kila mtu afahamu ni mtoto, kila mtu afahamu mtoto, kwa sababu haiwezekani mtume akojoe mbele za watu. Yule akatoka mtume ndo alikojoa. Na akabishana kabisa msikitini, jasho zinamtoka mishipa. Ndugu yetu hapa sio mtume alikojoa, ndugu, sio mtume. Tazama ulama wote hataki ulama yeye. Hadithi fabala alaihi, mtume alimletea mtoto akamkojolea, kama mtume huyo. Kwa hiyo alulama wallahi, tukirudi kwa ulama tutasalimika na vituko. Nadhani tu kuna swali.
Swali kidogo tu inshallah. Naam Sheikh, nilikuwa naulizia kuhusu mtu kufanya tasbihati kutumia ushanga.
Naam.
Vipi katika dini, vipi na juzu hiyo hapo?
Kufanya tasbih kwa kutumia ushanga. Yaani tasbih, wanataka tasbih au musabaha. Ushanga wa kwanza walioanza kumwabudu kuabudu kwa ushanga ni wapagani. Wapagani ndio wa kwanza kabisa katika kutumia ushanga, wasiomkubali Mungu. Kisha Wakristo wakachukua, inaitwa shapuri, wakachukua ile Kristo. Kisha Wasufi ndio wakachukua, na watu wa Sunna wakajisahau wakachukua. Kwa hiyo fikiria tu mwanzo wa huu ushanga unatoka kwa wapagani, kwa Wakristo, kwa Wasufi. Hiyo tarehe tu ya ushanga inachukiza. Nimewahi kusema haya maneno, lakini nikasema kama Waislamu wa Kisufi walichukuaga habari za ushanga kwa Wakristo. Msufi mmoja akanipiga radi akaniambia sio kweli, hawakuchukua kwa Wakristo, walichukua kwa wapagani. Nikamwambia kumbe umekubali kama walichukua kwa wapagani. Sasa unatumia ushanga kwa nini? Mimi nilikuwa nataka kama walichukua kwa wapagani, lakini nikafupiza maneno yangu kwa sababu kwa Wakristo ili audio sio ndefu. Akanijibu akasema hatukuchukua kwa Wakristo, tumechukua kwa wapagani. Nikasema alhamdulillah. Yaani wewe unasema watu wabaya, mimi nikuhurumieni, nikasema Wakristo. Wakristo ni bora kuliko wapagani. Kwa hiyo ukisema taarikhi ya ushanga haipendezi. Na mpaka ulama wa sunna wanakubali ushanga, sema sio vibaya mtu kutumia ushanga kwa sharti, au usifanye ria ukaonyesha hadharani, usiuvai. Kuna watu anavaa ushanga wake kama shehe vile, sasa kumshukuru Allah anatoa. Kuna mtu yuko kwenye digala yuko anazungumza kwa anakuta ushanga. Basi Maria, sasa uko unamshukuru nani sasa? Uko unamshukuru nani? Uko unamshukuru yule mwenye uko unamsema. Yale maneno uko unasema ndio uko unashukuru.
Chunge muda.
Kwa hiyo kuna ulama walipasisha ushanga kwa hiyo njia hivyo ya kurahisisha, wakasema ushanga ni kitu sio kibaya, lakini dalili yao ni ile hadithi ya Maimuna au Safia katika wakati au Juwairia, mmoja katika hao watatu, sijakosea katika hao watatu. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona anakokota mbegu mbegu anafanya dhikri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwacha, aliporudi akamwambia bado ungali unafanya dhikri? Naam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, lakini mimi nimesema neno baada yako ni bora kuliko hiyo dhikri yako. Subhanallah bihamdi adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati. Haya maneno makubwa sana, dakika tu ndogo yanapiga fora. Wanasema Mtume kumkataza kutumia zile mbegu mbegu. Hii hadithi ilikuwa ni sahihi, hoja yao ilikuwa iko sawa sawa, lakini hadithi si sahihi, hii hadithi ni dhaifu. Kwa hiyo ulama wa sunna ambao walipasisha ushanga wamedhani kama hadithi ni sahihi, lakini wana wa hadithi wanasema hadithi ni dhaifu. Kwa hiyo ikiwa ni dhaifu, kutumia ushanga ni bid'a, kufanya dhikri kwa ushanga ni bid'a. Lakini haina maana kama ukiona mtu anafanya dhikri kwa ushanga ndio anakuwa mtu wa bid'a. Wewe ni mtu wa bid'a, ushakwambia msikitini watu wanatumia ushanga ni mtu wa bid'a, nyanyua twende msikitini. Sio hivyo, muacheni. Mpaka shasikia hata watu wa bid'a wanasema sasa, mbona tukatalia maulidi kama mnasema maulidi ni bid'a, mbona wao shehe zenu wao wametofautiana? Albani anasema musabaka ni bid'a, Ibn Baz hakubali, sijui Ibn Uthaymeen anasema dua ya kumaliza Qur'an ni bid'a, sijui huyo anaikubali. Sasa mbona wao kwa wao wametofautiana? Kwa hiyo tuachie na sisi maulidi. Hoja mbovu sana, kama kana kwamba nyumba za tandetani, hoja mbovu sana. Eti kwa sababu ulama wametofautiana ndio tuache maulidi au tuache bid'a? Jawabu ni lepesi. Ulama kutofautiana, tunatazama ni nani kwa pamoja na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tushapata hapa kama ushanga si hadithi ya Mtume, lakini wako ulama wazuri wamezani kama ni sahihi, kwa wanapewa udhuru. Na mtu mwenye atatumia ushanga kwa kumfuatilia shehe wake ambaye anamkubali, sio kwa matamanio, hatutambidiisha, tutamwambia ni bid'a. Sasa tunaitafuta ni bid'a, Lakini wewe kama ni mtu wa bid'a, huenda ulimfuatilia shehe wako unamwamini, huenda uko na shubha. Na hii ndio tofauti ya kusema kitendo ni bid'a na kusema fulani mtu wa bid'a. Sio kila akifanya bid'a anakuwa ni mtu wa bid'a. Anaweza kafanya mtu bid'a lakini sio mtu wa bid'a, kwa udhuru ambayo yuko nazo. Anaweza kuwa mtu, hamjasikia watu wanasema bwana, siku hizi mashehe zenu wanataamali na waumani, dini hivi sasa limeuitia umani, wanapata misaada. Unataka kumbidisha mtu kwa sababu amechukua msaada wa umani au kwa sababu hujaupata? Ukiupata utakataa. Usivuki mamba, usicheki mamba hujavuka mto.
Kidogo mwisho, mtu akijisemea mwenyewe mimi ni mwibadhi, jisemea au mimi ni msufi au mimi ni kadha katika yale makundi
Je, yuko yemo?
hayo kweli,
Yuko yemo.
anajinasibisha kwa, lakini hajiulishi hivyo
Lakini yuko yemo. Anafanya mambo ya maibadi.
katika miamala yao, katika dawa zao, katika viongozi vyao.
Hey. Sasa swali nasemaje? Swali nasemaje?
Je, huyu utamchukulia kwenye kitendo au kwenye yeye mwenyewe?
Hukumu kwanza kumchukulia mtu ni mpaka pawe faida. Hamna faida kusema ule ni muibadi, ule ni msufi. Faida kwa wapi? Tushamjua sisi, tunamjua ni muibadi. Sasa unaweza kuniambia mimi ule ni muibadi. Sasa mimi namjua ni muibadi. Unaambia nini? Au mtu ni mshia. Ule ni mshia. Sasa namjua kama ni shia. Tunamjua. Lakini hukumu ni pale panahitajika. Mathalan, tunataka tumpe atoe darasa msikitini. Hapo panahitajika watu kumjua, mfano au hutuba kwa hiyo kumbainisha bana huyu mtu ni hivi na hivi. Kuna watu wengine ni njaa tu. Kuna watu wengine ni njaa. Mimi niwahi kufanya debate na jamaa mmoja yuko hapo barabara 10, ni mshia. Akaambia shia kujichokesha bana. Mimi nafuata pilau. Unachokesha mimi nafuata pilau. Kama wapiki wale mimi siji. Na mbona nikipika wale hapa kutrend itakuja. Mtu mwingine alikuwa anafunguza za pale kushia za stock. Akawa anaiba kila siku michele ya washia. Walipomgundua anaiba michele yao wakamnyang'anya ufunguo, akafanya toka kwenye ushia. Akasema na waziri na ushia. Kumbe yeye sio shia, alikuwa anapata mchele. Hii njaa hapa nyumbani, hapa nyumbani. Wewe msikie muibadhi anakuja kukupa kitita cha pesa. Utamfuata popote pataenda. Utamfuata mpaka msikitini, unasema bwana, sisi ni watu wa sunna sisi.
Sisi tumekosewa,
Lakini tunafuata tu maslahi.
tumekosewa shehe. Sisi mpaka walituajiri tuwe waadhiri wa pale kuibadi, walikuwa shanichukua kabisa, lakini nikaona hapa mambo yao ni mtihani, nakuwa napigwa vita na hao vijana wenzangu, kwa nini uende kuibadhi? Kwa nini uende kuibadhi? Mwisho nikafika naamua tu kuviacha moja kwa moja.
Waja kuwekana ni kitu mezani, ndio maana waja mwachie kitu mezani.
Siki tayari mzee, tayari.
Wangekupa mathalan, wewe mkweli, lakini mathalan wakupe dala laki.
Naam.
Dala laki. Utanunua tu azana utoe.
Sheikh, msimamo wangu mimi sijua mwalimu wenu yuko wapi. Sasa mtaning'ang'aniza, si hatari. Yaani
Tuombe dua, tuombe dua, tumalize. Tuombe dua. Tuombe dua. Tutaendelea kesho tena inshallah. Hiyo mada kesho tutaendelea. Allahumma rabbana qsim lana min khashyatik. Ya Allah tukucha Mungu ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asiyatik, utakaotuweka mbali na maasi, wa min ta'atika ma tuballighna bihi jannatak, tupe taa na ibada zitakazotuingiza peponi, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masaib ad-dunya, tupe vifua vipana vitakavyotuonesha matatizo ya duniani madogo. Mati'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma abqaitana, tuburudishe kwa masikio yetu, macho yetu, nguvu zetu, tupe hali yako tuna nguvu. Waj'alhu alwaritha minna, tupe warithi miongoni mwetu. Waj'al tharana ala man zalamana, lipize kisasi atakayetudhulumu. Wansurna ala man adana, tunusuru kwa atakayetufanyia uadui. Wala taj'al ad-dunya akbar hammina, usijalie dunia ikawa hamu yetu kubwa. Wala mablagha ilmina, na fikra zetu zote zikawa dunia, usijalie hivyo ya Allah. Wala tusallitu alaina bidhunubina man la yakhafuka fina wala yarhamna, usimpe nguvu akawa juu yetu mwenye hatuhurumii wala hakuogopi. Wala taj'al musibatana fi dinina, usijalie musiba kwa kwenye dini yetu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.